Yes, tupo kwenye E-News kubwa kuliko mwanangu Iga Nyandu Tozzy 26 for life, yeah. Yeah, anazungumza kupitia E-News, anasema kwamba mikataba bana haamini jinsi ambavyo inafanya kazi hasa kwa wasanii ambao wanakuwa chini ya hizo record label, na ndio maana yeye aliamua kujiongeza kivyake tu, na alipokuwa akisimamiwa walishindwa kumfikisha pale ambapo amefika sasa hivi kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo hao ni faida. Unaona bana, eh? Yes, Nyandu Tozzy kwenye E-News.
Mtu akifanya kitu cha aina gani kwa Nyandu anaweza kama amekudisrespect cha. Sasa yani ukiona mtu kafanya kitu fulani kwa upande wako unaona kama da hujawa mbona inakuwa haukam.
Siwakubali sana wana ambao wana nidhamu za uoga, yani kwamba anakurespect kwa sababu we Nyandu. Hao ndo watu ambao mimi sipatani nao, lakini ukiwa mwana wa kila mwana, mimi ni mwanangu. Yeah.
Kwa maana kwamba kuna wana ambao labda wanakupa respect kwa sababu wanajua huyu Nyandu.
Siongelei mimi, naongelea kuna mtu anaweza akamheshimu mtu tu kwa sababu ni mtu fulani. Ina maana anamheshimu kwa sababu ya hicho kitu ambacho anacho, amheshimu kwa sababu ni anastahili kuheshimiwa. Kwa hiyo mimi naamini mtu ambaye anaishi kwa heshima na kila mtu. Yeah.
Kuna ngoma moja ulifanya iko kama freestyle session, unajiimbia wewe. Ni mchiza kitaa nini na nini, umejiimbia wewe, yani Nyandu yule yeye. Kuna mtu akawa anataka kujua labda hivi kwa nini Nyandu mpaka sasa hivi hapendi masuala ya kusikia labda masuala ya management. Kuna msanii yupo kitaa anatamani labda anahisi kama management ndio itampush atafika mbali zaidi, lakini kwa Nyandu vitu vinaenda na anaonekana kama hana management.
Mi kipindi na start game yangu nilikuwa niko chini ya watu. Kwa hiyo najua uchungu wa kumilikiwa na mtu na najua hatua za management. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, harakati zangu zinaenda mimi mwenyewe kwa sababu nilisimamiwa na watu na walishindwa kunifikisha hapa nilipojifikisha mwenyewe. Yeah man.
Tunamshauri nini mtu ambaye sasa hivi anahisi pia labda kwenye masuala ya management eti mimi ndo naweza nikatoka, na kuna mtu pia anaweza kawa ana dream anasema ile 26 ya Nyandu huenda iko siku itakuja kusimamia msanii, mimi nitapita pale.
Management sio kitu kibaya kwa sababu wanakurahisishia kazi. Sema tu baadaye maneno yanavyogeuka kuwa pesa ndo binadamu tunavyotofautiana. Kwa hiyo nachowashauri upcoming wanapoingia kwenye mikataba na management wajitahidi kutafuta wanasheria ambao wanaweza wakawasimamia kwenye maandishi yao, kwa sababu management zetu nyingi wanapeleka sana mikataba ya Kiingereza, alafu Tanzania unajua lugha ya Kiingereza imekuwa lugha fulani mtaani bado haijachanganya sana. Kwa hiyo mikataba mara nyingi inawabana sana wasanii, kwa sababu unavyokuwa na hamu ya kutoka wewe una sign tu, muda mwingine hata usomi kimeandikwa nini, alafu baadaye watu wakija kusimama kwenye njia za mikataba unaona kama umeonewa, kumbe mwanzoni ulishindwa kujijua wewe ni nani na nini unatakiwa ufanye. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri wawe makini tu kwenye mikataba yao, wajaribu kutafuta wanasheria, ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza wakasimamia kipindi unataka kusainiwa.
26 inaweza ikaja kumsimamia msanii.
Mimi nina support ambayo natoa kwa wasanii wengi tu, yani ukianza na underground hadi au mastar kuna support ambazo nazitoa, lakini mimi ni mtu ambaye chini ya maji sana, yani show off sio sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nafasi yangu ya utoaji wangu.
Ukiachana hiyo kitu kingine ambacho amezungumza Nyandu Tozzy kupitia E-News kubwa kuliko ni kuhusiana na kwa nini Mbosso alishiriki kwenye EP yake inaitwa 26 for Life, yeah, kwa sababu ameonekana kibongo flavor sana. Anasema Nyandu kwenye E-News ya EAST Africa TV kwamba Mbosso ni mtu fulani wa Kiswahili sana, kulia maisha magumu, yeah, vitu vingi amevipitia, kwa hiyo anamchukulia ni kama hip hop hivi. Umeona eh? So umeona anaimba zile sijui nini nini yenye fahamu Hindi, Yule ni mtoto wa Kiswahili na ndio maana aliapia kwenye EP ya 26 for Life. Nyandu Tozzy ananyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko. Weza.
Na mtu pia anahitaji kujua Nyandu lifestyle yake, kwa nini aliichagua iwe hivyo. Unaweza ukakaa hata wiki 3, 4, 5 mpaka mwezi ukapita kwenye page ya Instagram ya Nyandu ukakuta hajaposti chochote kile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa Nyandu bila Instagram. Kwa hiyo mimi Instagram naichukulia kama mtandao fulani tu ambao sometimes labda nataka ni refresh nini. Sichukulii kama ni kitu serious sana kwenye maisha yangu, sababu mimi watu wamenijua before ya social network. Yes.
Mpango wa album ndo ulikuwa mwanzo pale, tukatoa EP. Sasa hivi tunakuja vipi na album? Na miongoni mwa sehemu ambazo pia EP watu walisikia kwamba inawezekana mle ndani ndo Diamond akasikika, zikaja story kwamba verse ya Mbosso ndo ikabidi Diamond atulie pembeni kwanza aingie Mbosso. Mchongo huu ulikuwaje kuwaje hapa studio mpaka ikatokea hapa?
Cha kuweza kuwa promise mashabiki zangu, niliwaachia EP ili niweze kupata gap ya kuiandaa album ambayo iko bora kabisa. Kwa hiyo hayo majibu yote yatapatikana kwenye albamu yangu ikitoka inshallah.
Mimi nahitaji pia kujua yani ile studio session ilivyokuwa mpaka punguza punguza zile zote ikapatikana ile kwamba kama vipi hapa aingie Mbosso, kwa sababu mtu akimsikia Nyandu anahisi ni mshikaji fulani hivi, yani mgumu, alafu akija kumcheki Mbosso ni mtu fulani anaimbia imbia mapenzi. Ile chemistry ilikujaje mpaka tukasema yes adumbukie?
Kwanza Mbosso nikimuongelea kwa ufupi ni yani maisha yake ni tofauti ya muziki ambayo anaimba. Mbosso ambaye anawakilisha mitaa yake, ni mtoto wa Kiswahili kabisa wa mtaani ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kuimba aina ya ule muziki ambao yeye ameuchagua, lakini Mbosso ni kama wengine vile. Kwa hiyo haijawa kitu kigumu sana mimi kufanya naye ngoma kwa sababu kwenye original yake maisha yake ni kama yetu tu. Yes.
Bwana, big time sana. Cha mwisho cha kumalizia, Nyandu, zungumza na wananchi.
Bwana, kama kawa kama dawa, mama Nyandu Tozzy, album inakuja wanangu, we taking over like never before. 26 Life will represent the street till we die. West Side for L. Hala.